Huyu ni raia wa Uhispania mpaka sasa na miaka 17 tu, anaichezea timu ya taifa ya Uhispania na Barcelona. Pia ameweza kuwa mmoja kati ya wachezaji wadogo zaidi kuwahi kuwekwa kwenye kinyang'anyiro cha Ballon d'Or ambayo wako 30, lakini yeye pia akiwa na umri mdogo zaidi kati ya watu wote waliokuwepo, yeye ndiye mdogo. Alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 7 2007. Huyu ni Lamine Yamal. Lamine Yamal ni mchezaji wa Barcelona ambaye anacheza kama winga wa kulia na pia amekuwa na nafasi nzuri katika kuichezea timu ya taifa ya Uhispania ambayo ndio nyumbani kabisa. Mimi nimekuwa nikimwangalia kwa namna tofauti na kwa namna ya jicho la tatu kwa vile ambavyo amekuwa akishangilia magoli yake, kitu ambacho pia kimeweza kumpa mafanikio makubwa sana hata hili la kuwa nominated kwenye Ballon d'Or. Sasa Lamine Yamal yeye ana aina moja ya ushangiliaji ambayo kila akifunga kuna namna anaweka mikono yake na yote miwili inakuwa imeshirikiana kuweka hiyo ishara. Hii ishara imekuwa na maana nyingi sana ambazo zimekuwa zikitafsiriwa kwa namna ya tofauti, lakini baada ya kufuatilia hiki ndicho nilichokuja kukigundua kwamba Lamine Yamal kila anachokifanya mikononi zile ni namba. Ukiangalia kutokea mkono wa kulia mpaka unavyokuja kushoto, mkono unaoanza ni ule wa kushoto ambao unakuwa upande wa kushoto pia unakuwa ameonyesha alama ambayo ina namba. Nikwambie kwamba unavyoona mikono yake zile ni namba ziko tatu. Kuna namba 3, kuna 0 na kuna 4. Sasa wengi walikuwa wanajua tu anafanya kwa kawaida tu, lakini ile namba ina maana kubwa sana kwenye maisha ya Yamal. Yamal wakati anakuwa baba yake na mama yake waliweza kutengana, so yeye alipokuwa na mama yake aliweza kumsajili na aliweza kuwa akicheza mpira. Sasa huko alikokuwa akikaa ndiko ambako Yamal ameipata hii alama ya 304, yani 304, na imekuwa ni alama yake kila anaposhangilia, basi utakuja kuonana na kitu kama hichi. Sasa hii alama ya 304 nataka nikuambie ina maana gani kwenye maisha yake. Wengine wanadhani tu ni namba ya kawaida, lakini hii ina maana kubwa sana. Lamine Yamal alizaliwa kule Esplugues na huko ni Uhispania, na lakini alienda kukua sehemu inaitwa Rocafonda Mataro, na hiyo sehemu alikuwa akikaa ilikuwa ina namba 08304, na huko ndiko inakotoka namba 304. Yani hii imetoka kwenye namba ya nyumba ambayo alikuwa anakaa. Nimekwambia ametoka Rocafonda Mataro 08304 08304, lakini kwamba Lamine Yamal amekuwa akiitumia hii kwenye kushangilia kila goli, lakini pia ipo kama alama muhimu sana ya sehemu anayotokea. Yeye Yamal amekuwa star katika umri mdogo sana, na wengi wakiwa hivyo wanaamini kwamba huyu atacharuka, atakuwa namna tofauti, hata waheshimu watu na vitu kama hivyo, lakini kwa Yamal imekuwa tofauti kabisa. Anaheshimu na anakubali hasa za watu wote, na zaidi ya yote amekuwa mshikaji mmoja ambaye anapenda sana nyumbani kwao. Lakini hii namba 304 kwa Lamine Yamal imekuwa na nafasi kubwa sana kwa sababu pia imeweza kuwekwa kwenye boots au viatu ambavyo amekuwa akivivaa kuonyesha upendo na heshima katika sehemu hii ambayo yeye ndipo amekulia na imemsaidia kutokea udogoni mpaka hapo alipo. Hii pia ni sehemu ya maisha ya Yamal. Lakini kwenye hizo hizo boots kuna bendera ya mama yake, taifa la mamake alikozaliwa, lakini pia taifa la baba yake. Hii ilikuwa chapter ya kwanza, ilikuwa na kuonyesha nini maana ya 304 ambayo Lamine Yamal amekuwa akiitumia. Chapter ya pili itakuwa off the field na itamhusu pia Lamine Yamal. Stay tuned. Mimi ni Jackie 14, they call me the B.O.B.